Hapo zamani za kale palikuwepo na kijana mmoja aliyekuitwa Dennis. Alizoeana na simba mdogo porini alipokuwa anaenda kuchota maji, naye simba akamzoea Dennis. Kadri siku zilivyozidi kwenda, anachota maji na kuweza kuondoka kuelekea nyumbani, huku simba huyo akimsindikiza. Miaka mingi ikapita, akawa mkubwa Dennis. Siku moja ameketi porini anafikiria uzuri wa jioni ulivyo, lakini ghafla akasikia kuna mungurumo mkubwa wa simba. Aliogopa sana. Kwa vile ni miaka mingi ilikuwa imepita, Dennis alijua kwamba simba aliyenguruma ni sio yule ambaye alizoeana. Alianzisha mbio lakini hazikufua dafu. Mara pap, simba amekwisha kufika pale alipo, akawa yupo naye sambamba anamfukuzia. Dennis alifanya bidii sana ya kukimbia porini akihofia kifo chake kwamba kimefika, lakini anajua kwamba ameishi na simba porini muda mrefu akichota maji wala hakuwahi mdhuru. Lakini huyu simba mkubwa, je, ana hamu ya nyama au atakuwa ni yule rafiki yake? Basi Dennis akakata tamaa, akaketi chini akisubiri yamfike ya kumfika, wala simba hakuwa na muda naye, anabaki anamshangaa, anamwangalia, naye anamkumbuka. Kumbe ndo yule simba ambaye tangu enzi hizo akiwa mdogo anachota maji, anamsaidia wakati mwingine. Ndipo hapo sasa anakumbuka kwamba fadhila huwa inalipwa pia na wanyama, na kama fadhila inalipwa na wanyama, binadamu inabidi tuwe zaidi. Dennis akaketi kimya chini, aangalie, asikilize ni nini kitakachotokea, atadhuriwa au hatadhuriwa. Lakini simba akafurahi, akaketi chini, akakaa karibu naye. Kwa mbali tunaona mtu anakuja. Je, anakuja kufanya nini?